Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeazimia wanafunzi wenye vigezo vya kupata mikopo ya elimu ya juu ambao hawajapata mikopo hiyo mpaka sasa, serikali iangalie namna ya kuwawezesha kupokelewa vyuoni ili waendelee na masomo yao wakati serikali ikitafuta fedha za mikopo kwa ajili ya wanafunzi hao. Hatua hiyo imekuja baada ya mbunge wa Biharamulo Injinia Ezra Chiwelesa kusimama na kuliomba bunge kuahirisha shughuli zake zilizopangwa kwa muda ili kujadili tatizo la wanafunzi kukosa mikopo ya elimu ya juu. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameshangaa hoja ya bodi ya mikopo kudaiwa kumgomea waziri mwenye dhamana kufanya kazi yake, hivyo ameagiza bodi hiyo kufika mbele ya kamati ya Bunge ya Huduma za Maendeleo ya Jamii Novemba 4 mwaka 2022 ili kutoa maelezo ya kwa nini bodi hiyo haisikilizi maelekezo.
Sasa azimio nitakalokuwa ninalihoji bunge ni kuhusu wanafunzi kupokelewa vyuoni wakati serikali ikijipanga, na natazama kwamba Mheshimiwa Waziri wakati akitoa maelezo yake hapa amesema kwamba wako tayari kwenye mazungumzo na Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha yale mazungumzo yao yanaonekana yanaelekea sehemu nzuri. Kama nimeelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, ndivyo?
Mheshimiwa Spika, naomba vile vile nitoe extra information tu kwamba udahili ni kitu kimoja, mikopo kitu kingine. Kwa hiyo wanafunzi akidahiliwa, wengine hawana mikopo wanakwenda, wenye mkopo wanakwenda. Kwa hiyo ni vizuri tuliangalie hilo tu. Lakini hilo uliloniuliza Mheshimiwa Spika ni kwamba ni kweli tumeengage intensively na Wizara ya Fedha na wote tunaona gravity ya situation. Yeah. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa waheshimiwa bunge, ili hoja yetu iende vizuri, kwa sababu tukishapitisha azimio hapa serikali itapaswa kulitekeleza. Lazima tuliweke kwa namna ambayo linatekelezeka. Wako wanafunzi ambao wanakuwa wamedahiliwa vyuoni lakini hawana vigezo vya kupata mkopo hata kama pesa zingekuwepo. Sasa tunataka azimio letu lishughulike na wale wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo. Kwa hiyo lazima tuwe tumeelewana vizuri, tusije tukapeleka ujumbe ambao kidogo utakuwa mtihani kuutekeleza. Wanafunzi ambao wamedahiliwa wenye vigezo vya kupata mkopo ambao hawajapata mkopo, ndio azimio hili la bunge litakuwa linawahusu. Kwa hiyo kwa namna ile ile alivyoisoma Mheshimiwa Ezra, lakini kwa marekebisho haya ambayo yanahusu kundi hili maalum la wanafunzi, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge kwa sababu na mimi sijapata fursa ya kuliandika, lakini nafikiri litakuwa linafanana kwamba wanafunzi wote wenye vigezo vya kupata mikopo ambao hawajapata mikopo mpaka sasa, serikali iangalie utaratibu mzuri wa kuwawezesha wanafunzi hawa kupokelewa vyuoni ili waendelee na masomo yao wakati serikali ikitafuta fedha kwa ajili ya mkopo wa wanafunzi hao. Sasa waheshimiwa wabunge, nitawahoji wabunge wanaoafiki azimio hilo waseme ndio. Wabunge wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote tumeafikiana hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa hoja hii ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Ezra Chiwelesa. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia uko hapa na naibu waziri, na tunashukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa. Upande wa serikali bunge limeazimia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mkatafute namna ya kufanya mawasiliano na vyuo binafsi na vyuo vya serikali ambako wale wanafunzi wanaostahili kupata mkopo ambao hawajapata na pengine wasingeweza kupokelewa, sasa kwa sababu wenzao wameshaanza masomo na haya mazungumzo yanayoendelea, tunaamini yatazaa matunda mazuri, hawa wanafunzi watakuwa wameachwa nyuma sana. Kwa hiyo kwa azimio hili la bunge muangalie namna mtakavyoweka hayo mawasiliano ili hao wanafunzi nao wapokelewe vyuoni.
Sasa kuhusu haya yaliyosemwa hapa kuhusu bodi ya mikopo, ukiacha ambayo waheshimiwa wabunge mmechangia na ambayo kwa kweli mimi ningekuwa bado ningerejesha kwenye kamati ya bunge kwamba walitazame hilo jambo na kwamba wangeweza kuja kutoa mawazo huko baadaye wakati wakileta taarifa. Lakini sasa kwa kumsikia Mheshimiwa Waziri, ikionekana kana kwamba kuna mtu mahali ama kuna watu mahali wakikataa kufuata maelekezo yanayotolewa ambayo ni ya msingi, kwa sababu hata hizi changamoto, huenda changamoto ni kwamba kama alivyosema waziri na wabunge wengine mmeonesha hapa kwamba pesa ambazo bunge lilipitisha ni pesa ambazo hazitoshelezi, pamoja na kwamba taarifa aliyokuwa ametoa Mheshimiwa Waziri wakati huo na ameitoa tena leo kwamba kuna mikopo ambayo inatoka benki ya NMB, lakini inaonekana hayo masharti wako wengine hawataweza kuyatimiza, kwa sababu mikopo, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba mikopo hiyo inataka huyo ambaye ni mlipaji awe anatumia benki ya NMB. Kwa hiyo kama sasa hatumii na ni mwanafunzi na kama hivyo ni yatima, sijajua ni mazingira gani atakuwa sasa kule anatumia alafu aweze kulipa ndani ya muda gani. Sijasoma vizuri masharti. Kwa hiyo hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo, kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa bunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo mahususi kuhusu bodi ya mikopo. Lakini kuhusu hoja ya Mheshimiwa Ezra tumeshaimaliza, bunge limeshaazimia wanafunzi wanaostahili kupata mikopo ambao hawajapata mikopo, basi kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi serikali ifanye mawasiliano huko ili fedha wanazozitafuta zitapelekwa huko, lakini kwa sasa na wao waendelee na masomo.